Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Central Corridor, vipindi ambavyo vinaangazia taarifa mbalimbali kuhusu usafirishaji wa mizigo kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam nchini Tanzania kuelekea mataifa ya Burundi, DRC Congo, Rwanda na Uganda, ambayo kwa kiasi kikubwa yanaitegemea Tanzania katika usafirishaji kutokana na uwepo wa miundombinu ya kutosha kama vile uwepo wa bandari nyingi ikiwemo bandari kuu ya Dar es Salaam, usafirishaji wa reli kupitia reli ya kati na hata usafirishaji kwa njia ya barabara. Katika kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania, tumeshuhudia ujenzi wa miundombinu mingi nchini humu yenye lengo la kuboresha usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. Mfano, tumeshuhudia ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Morogoro, ambapo hadi sasa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia zaidi ya asilimia 90, huku kile cha Morogoro kwenda Makutupora mkoani Singida kikifikia zaidi ya asilimia 48. Mradi mwingine ni pamoja na ukarabati wa reli ya kati Dar es Salaam hadi Isaka ambao nao umekamilika kwa asilimia zaidi ya 98, ambao utasaidia mataifa haya kusafirisha mizigo yao kwa usalama na haraka kupitia reli hiyo. Miundombinu mingine ni pamoja na ujenzi wa barabara ambazo zinatoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kati hadi kwenye mipaka ya nchi yetu ambayo inakwenda sambamba katika nchi jirani. Miundombinu hii ni muhimu sana kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam ambayo inawasaidia kusafirisha mizigo yao kama vile inavyoelezwa na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu inapakana na takriban nchi 8, ambapo nchi 6 hazina bahari. Hivyo kutegemea kupitisha mizigo yao kwenye bandari zetu, inakadiriwa kuwa reli hii itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani milioni 17 kwa mwaka ukilinganisha na tani milioni 5 za sasa. Hii bila shaka itaongeza mapato kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia itaimarisha biashara hususan kati ya nchi yetu na nchi zinazohudumiwa na ushoroba wa kati, yani Central Corridor, yani Burundi, DRC, Rwanda pamoja na Uganda. Vile vile ujenzi wa reli hii utasaidia kutunza barabara zetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika ujenzi wa barabara za lami. Mikoa mingi tayari imeunganishwa kwa barabara za lami. Mathalan, mkoa wa Dodoma hivi sasa umeunganishwa na mikoa ya Manyara, Morogoro, Singida, Iringa kwa barabara za lami.
Tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya madereva ambao wanabeba mizigo ya wateja mbalimbali kutoka bandari ya Dar es Salaam na kwenda nje ya nchi, hasa mataifa yale ya wanachama wa Central Corridor, ambao kwa nyakati tofauti wamepongeza hatua ya serikali kuiboresha miundombinu yake katika kurahisisha usafirishaji.
Kwa kweli miundombinu ni mizuri, mizuri sana sana kwa kweli, inaturahisishia kufanya kazi katika mazingira mazuri na inatusaidia kuepukana na ajali barabarani. Kwa kweli faida yake ni kubwa sana. Faida ni kubwa sana, miundombinu ni mizuri. Tunafurahi kabisa sisi madereva. Kwanza safari zote anapanga Mwenyezi Mungu, ndio muweza wa kila kitu. Ila safari kwa kweli kwa sisi, mimi binafsi naona safi kabisa, hamna shida yoyote. Hamna shida kwa sababu kila kitu kiko sawa.
Barabara sasa hivi Tanzania wamejitahidi. Wako vizuri, TANROADS wametengeneza barabara. Yaani na miradi ile iko vizuri yani. Barabara kwa mfano kama hii jamu ya hapa flyover unaiona. Unaona sasa hivi hujui jamu iko nani Buguruni tu. Lakini kutoka Buguruni moja kwa moja wewe unapanda juu tu, kama unaenda Bagamoyo unaenda pia unapanda juu tu. Kusema kweli serikali imejitahidi sana. Yaani usumbufu umepungua. Upungufu na saizi haja ya kutengeneza tu hapo unaona iko jamu hii. Haja ya kutengeneza. Lakini ikiisha hii hamna usumbufu yani.
Nini unashauri madereva wenzako?
Kuwa makini tu na kufuata alama za barabarani yani. Yaani ukifuata alama za barabarani mambo yote yanakuwa mazuri yani.
Barabara ziko vizuri kiukweli. Kuwashauri tuwe waangalifu tu barabarani, tukiwa waangalifu tunalinda miundombinu yetu ambayo tumetengenezewa ili na wajukuu zetu, watoto zetu waje waikute kama.
Hapana shaka tumejionea namna miundombinu ya Tanzania inavyozidi kuwa rafiki kwa watumiaji, hasa wadau wa usafirishaji kutoka nchi wanachama wa taasisi ya usafirishaji, yani Central Corridor. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na siku njema.